OG, thamani yako unaijua lini? He, itambue hivi sasa ndio uweze kujua nini ambacho inabidi ukifanye kwenye jamii yako. Nipo na mwanadada mrembo kama nilivyokuambia, ni exclusive kali ya kijanja sana kupitia Uni Online TV, lakini pia naitwa Chance TZD kwenye Instagram na Twitter, unaweza ukanifollow pale tukapiga mastori kibao kibao au vipi eh? Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Eh, niambie unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Ansi Carlos.
Ansi Carlos.
Ndio.
Nini maana ya jina lako Ansi Carlos?
Ansi ni kifupi, lakini jina langu ni Ansila Carlos. So napenda kuitwa Ansi. Ya, kwa kifupi.
Napenda kuitwa Ansi.
Yes.
Mimi nilivyozoea Ansi Ansi wengi sana, yani ni jina la Kiislamu naweza nikasema. Sasa nashangaa wewe ni Mkristo pia eh?
Ya, mi ni Mkristo, tena Mkristo Mkatoliki.
Mkristo Mkatoliki ameweza kukazia kwa staili hiyo hapo. Naomba uniambie ndoto zako wakati ukiwa mdogo ilikuwa ni kufanya nini?
Ya, nilikuwa na ndoto nyingi sana, lakini ya kuimba gospel ikiwepo kwa sababu ya nilianza kuimba nikiwa mdogo sana, binti wa miaka 14.
Ulikuwa binti wa miaka 14. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, nikiwa primary naweza nikasema ndoto zangu nyingi sana ilikuwa ni kuwa pilot kiukweli. Sasa wewe unaniambia ukiwa binti wa miaka 14 ndo pale ulipoanza kung'amua kwamba ni unaweza kufanya gospel.
Ya, kwa sababu nilianzia kanisani, babangu pia alikuwa ni mwalimu wa kwaya, mpaka sasa yeye ni mwalimu wa kwaya. So alikuwa akinifundisha kuimba. Kipindi kile nilikuwa nikiona kama vile ananitesa, lakini nilikuwa sijitambui. Lakini baada ya kujitambua sasa hivi ni mkubwa, so nikaona ni afadhali nikaendelea na hiki kipaji cha kuimba gospel ya.
Mbali na kuimba gospel, shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Ya shule nyingine, mimi ni mwanafunzi wa TIA, Tanzania Institute of Accountants, lakini pia ni mwalimu wa shule ya msingi, nafundisha English medium. Yeah.
That's great. Na labda nikuulize kitu kimoja, kitu ambacho huwa kinakutatiza sana kwenye kufikia malengo yako katika maisha yako ni nini?
Kitu ambacho kinanitatiza sana kufikia malengo katika maisha, siwezi kusema kwamba ni kitu ambacho kinatatiza tu, kwa sababu binadamu sometimes tuna mambo mengi tunafanya, leo uko hapa, kesho uko pale. So nadhani kuna baadhi ya vitu, siwezi kusema vitu gani, lakini sana sana naweza kusema hili swala la kujiendeleza kielimu ndilo ambalo sana sana liliniweka nikashindwa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini nikiwepo katika swala la elimu, nikaona pia swala la kumwimbia Mungu au kumtumikia Mungu si swala ambalo naweza kusema kwamba ni swala ambalo la kuchukua muda. So nikaona mambo yote yaende kwa wakati mmoja.
Bana, so far so good. Ansila ana ndoto nyingi sana kwenye maisha yake. Anani inspire of course mimi kama mtangazaji, lakini pia yeye anafanya shughuli zake binafsi kama mwalimu wa shule ya English medium, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Anataka nikuulize kitu kimoja. Mara yako ya kwanza kabisa kuingia studio ilikuwa ni lini?
Mara yangu ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2007. Yeah, 2007.
2007.
Ndio.
Ina maana miaka karibia 12 sasa, si ndio?
Ndio. Na yes.
Sasa ile exposure uliyoipata kwa mara ya kwanza ile bwana dap, nimedondoka studio, unakutana na producer afu unataka kuimba. Hebu niambie ile experience, exposure uliyoipata pale ilikuwa ya namna gani?
Of course katika kuimba kuna mambo mengi, lakini labda niseme kwa kipindi kile still nilikuwa bado ni mdogo. So tulikuwa tukiimba kama kikundi cha kwaya kwenda kurekodi kwa ajili ya kazi za kanisa. Lakini ile experience ya mimi kuingia tu studio kwa mara ya kwanza nimeipata kipindi hiki.
Au vipi? Kwa miaka hii ya karibuni.
Yes. Ya, kwa miaka hii ya karibuni.
Hebu niambie msanii gani ambaye anaimba gospel ambaye anakuinspire sana, yani kama role model wako?
Wow, nampenda sana Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja, ujumbe wako kutoka kwa Ansila. Mwingine?
Mwingine ni wa kiume.
Nani?
Nampenda sana Gozbert. Good luck.
Good luck Gozbert, this is the time bro. Na hebu niambie ngoma yako ya kwanza kabisa kurekodi labda ilikuchukua muda gani kwa sababu ukuwa umepata experience ya kutosha kuingia studio?
Yaani rekodi siku moja tu.
Siku moja tu.
Ndio, siku moja tu.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo maana siku moja tuliingia mlo ukamnyosha vizuri producer.
Kabisa kabisa.
Ngoma yako ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwaje labda?
Ya, ngoma yangu ya kwanza ni gospel track inaenda kwa jina la Bwana. Bwana.
Gospel track inaenda kwa jina la Bwana.
Yes.
Ugumu wa mziki wa gospel kwa sasa ni inaonekana wamehama kwenye ule uzamani ambao walikuwa naimba kina Rose Muhando, let's say, walikuwa naimba kina Christina Shusho that time, unajua back in days naweza nikasema. Sasa hivi tunaona kina Goodluck Gozbert wamekuja na new technology, wamekuja na usasa kwenye mziki wa gospel. Unadhani nini hasa kimepelekea kufikia huko?
Ya, nadhani pia kilichopelekea kufika huko, kwa sababu siku hizi mziki wa gospel pia huwezi kusema ni wa Kristo peke yake. Unakuta ni dini zingine pia zinapenda kusikiliza mziki wa gospel, wanabarikiwa. Na ndio maana ukifuatilia sana nyimbo za siku hizi utaona wanamziki wa gospel wanaimba kile kitu ambacho kiko kwenye jamii, kinagusa maisha ya jamii kwa ujumla. Sio tu kwa ajili ya mtu mmoja mmoja au kwa Wakristo peke yao au Waislamu peke yao au dini zingine peke yao, lakini wanaangalia jamii inataka nini. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wanamziki siku hizi wa gospel pia wanaimba kitu ambacho maisha ambayo yako kwenye jamii ya kila siku ya kila mtu.
Mapinduzi ya mziki wa gospel ameanza kuyafanya Goodluck Gozbert na Angel Benard, naweza nikasema kwa sababu wao ndo walikuja kuonesha utofauti wa mziki wa gospel wa zamani na ule ambao sasa hivi unaimbwa. Unadhani wewe unaelekea upande upi labda? Unapita kwenye ile miondoko ya kizamani ya kina Rose Muhando na nini, japo mziki wao bado unapendwa. Wewe una plan ya kupita wapi?
Okay. Mimi plani yangu si kwanza, siwezi kusema nitajilinganisha na mtu yoyote yule, kwa sababu hii ni kama huduma. So kadri Mungu anavyokujalia kuweza kufanya huduma ndivyo itakavyokuwa. Naweza kusema kwamba kwa hiki kidogo ambacho nimekifanya, na siwezi kusema kidogo, ila ni kikubwa kwa uwezo wa Mungu. Ya, nimeona watu wengi wakiwa wamefurahia, so nadhani pia ninaweza nikapita kwenye njia zangu ambazo Mungu ataniongoza kuzifanya.
Amen. Una Instagram page?
Yes, na Instagram page.
Unatumia jina gani labda?
Instagram page yangu natumia Ancy Gift. Yes.
Ancy Gift. Naomba nikuulize kitu kimoja. Sasa hivi mziki tunaona unatembea sana kupitia Instagram. Yaani Instagram ina support sana. Sasa labda wewe so far so good. Umeniambia una audio ambazo umeshazirekodi. Unazijaribu kuzisukuma vipi kupitia Instagram? Instagram inakusaidiaje kusukuma kazi zako za kidini?
Ya, Instagram imenisaidia sana kwa sababu kama tunavyojua kuna watu wengi kule, kuna followers wengi, so wengi wanakufuata, wanakuambia okay, so tunaweza tukasaidia kushare, kusaidia kwenye WhatsApp groups. So nadhani pia imenisaidia sana, yani mpaka sasa naweza kusema yani imenipeleka mahali ambapo kidogo ni pazuri. Yeah.
Unaamini kupitia bila social media mziki hauwezi kusogea?
Hicho kitu nakiamini kwa kiasi kidogo, sio sana, lakini nadhani kwamba kitu ambacho kinapelekea mziki kusogea sana, yeah, social media zinasaidia, lakini si kwa kiasi kikubwa sana, lakini naweza kusema mtu binafsi wewe kwa juhudi zako.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba social media zinasaidia mziki yani mziki wowote ile kusogea, si ndio?
Yeah, naweza kusema hivyo kidogo, lakini sio sana ndio.
Au vipi?
Lakini juhudi zako binafsi nadhani ndio zinaweza kufikisha mbali.
Sasa juhudi zako binafsi, wewe juhudi zako binafsi utazipeleka wapi na wapi labda? Yaani kwa mfano mimi naimba gospel au vipi? Mimi naimba na rekodi nyimbo zangu. Sasa mimi mziki wangu mimi nitaupeleka wapi? Yaani kwa juhudi zangu mimi bila kutumia social media.
Aha, okay. Labda tusibishane sana. Ngoja niishie hapo niseme kwamba
Bwana, naitwa Ansila, ni mwimbaji wa nyimbo za dini ama gospel naweza nikasema. Ameniambia ameshaingia studio kurekodi nyimbo zake na mara yake ya kwanza kabisa anaingia studio kwa mwaka 2007, ambapo takriban miaka 12 mpaka sasa tangia ameingia studio kwa mara yake ya kwanza kabisa kurekodi nyimbo yake ya kwanza ilikuwa inaitwa Bwana, eh?
ndio.
Something like that. Naitwa Chance TZA, lakini kudownload app yetu kwenye Android pale Play Store, utakuwa umetisha kinoma noma, andika Uni Online TV, lakini pia ukishaipakua jisajili. Instagram natumia Chance TZA kizazi sana, lakini pia Twitter natumia Chance TZA. Let's keep more au vipi eh? Na naomba uniambie changamoto ambazo unazipata ambazo unazipitia kupitia mziki wako labda ni nini?
Changamoto sana sana ni za kawaida, naweza kusema labda unakuta wakati mwingine muda unakuwa na mambo mengi, so changamoto kubwa ni muda, lakini naamini kwamba kwa kuwa nimeanza ya kuna baadhi ya vitu ambavyo vitapungua, so naamini nitakuwa nimeingia zaidi kwenye mziki zaidi.
Unawashauri nini vijana wengine ambao wanatamani sana kuingia kwenye mziki wa gospel, labda wanatamani sana kuimba kama wewe unavyoimba, unawashauri nini vijana wenzao?
Vijana kwa kweli, naweza kusema na washauri kitu kimoja kwamba kama una talent yoyote unaweza ukaiendeleza. Yaani wewe mwenyewe ikuboost ndani ya moyo wako kwamba nataka kufanya kitu fulani, na ukihisi kwamba huwezi, naweza kusema unaweza ukamwomba Mungu pia akufunulie zaidi, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Ya ukimwomba akikufunulia zaidi unaweza ukaweza ukafanya mambo makubwa sana.
Au vipi eh?
Ndio.
Watanzania wote wanakuangalia hivi sasa, labda neno moja la kuambia waimbaji wa gospel Tanzania nzima, East Africa na Afrika.
Waimbaji wa gospel ya Sina mengi sana ya kusema, lakini naweza kusema zaidi sana tumtumikie Mungu, tufanye huduma ya, lakini pia zaidi tufanye mziki ambao unaendana na Yes, yes, ndio.
Teknolojia ya sasa akasema OG, mi ndo mimi, mi sio wewe, kaa kisomi. Sasa ndo muda ambao huu ndo muda ule ambao tunasemaga vionjo sasa, zile ladha, ufundi wako.